Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Siku ya leo tunataka tujifunze kuhusiana na hali ambayo huwatokea wakina mama pindi wakiwa wajawazito. Kuna hali ambazo hutokea pale mwanamke anapokuwa mjamzito na mara nyingi huweza kupelekea matatizo fulani fulani au kuwakera kwa namna moja ama nyingine. Na somo hili kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sasa kwa leo tunaanza na sehemu ya kwanza. Hebu kitu cha kwanza kabisa ambacho humtokea mwanamke mjamzito, si wote lakini inaweza katokea, ni pamoja na kupata maambukizi fulani kwenye system ya uzazi ambao hujulikana kama Candida albicans. Hii ni aina ya fungus ambayo mara nyingi hupatikana katika uke wa mwanamke katika hali ya uchache au kwa kiasi kidogo, na wanapokuwa wengi hupelekea Candida na baadaye hupelekea maambukizi ambayo inajulikana kama candidiasis, na hupelekea kitu kama kutokwa na maji meupe katika sehemu zake za siri, mwasho. Mara nyingi kuna sababu ambazo huweza kupelekea tatizo hili na kuwa kubwa zaidi. Mfano kama mwanamke ana apati chakula ambacho ni kizuri, tunaita poor eating habits, kama apati mlo kamili, lakini pia kama anatumia sana vyakula vya sukari au vyenye sukari kwa kupita kiasi, inaweza kazidisha tatizo hili, na pia matumizi ya sukari kupita kiasi hupelekea kukuza Candida albicans kuwa wengi zaidi na kukushambulia kwa kiasi kikubwa. Lakini kitu kingine ambacho pia inaweza ikawakuza hawa fungus ni pamoja na kuwa na msongo wa mawazo, na sababu nyingine ni pamoja na kukosa usingizi na pia matumizi ya baadhi ya madawa za antibiotics pamoja na steroids. Mara nyingi pia hupelekea wadudu kukua kwa kasi, na sababu nyingine pamoja na kinga za mwili kushuka, tunaita weak immune system. Namna ya kuzuia tunasema kwamba ni vizuri mwanamke akatumia kwa mfano kama nguo za ndani au underwear au chupi atumie za cotton, yani za pamba, ambazo pia isibane sana sehemu zake za siri. Lakini kwa upande wa vyakula tunasema kwamba aachane kabisa na vinywaji vya sukari au vyakula vyote vyenye sukari kwa kiasi kikubwa. Pia apunguze matumizi ya nyama nyekundu, jamii za mishikaki itabidi apunguze kwa. Na kingine pia tunasema azidishe kiwango cha vyakula vyenye kambalishe, yani jamii za kitunguu swaumu, yani garlic, atumie jamii za broccoli, atumie radishes, atumie carrot za kawaida, atumie mboga zile ambazo anaweza akazipata kwa ukaribu na zichemshwe vizuri. Lakini pia azidishe kiwango cha matumizi ya yogurt au maziwa mgando. Kwenye maziwa mgando tunapata bakteria wazuri ambao ni rafiki kwa mwili ambao wanaitwa Lactobacillus acidophilus. Ni wazuri sana na pia itamsaidia sana kupunguza kiwango cha hawa wadudu hawa. Pia itamsaidia sana upande wa kupata choo kikubwa, ambapo kwa siku inatakiwa angalau atumie gramu 220 ya yogurt. Lakini pia kwa kutatua tatizo hili kwa upande wa kutumia dawa, inatakiwa atumie sana dawa ambazo zina Lactobacillus bacteria, yani probiotics, aidha kwa njia ya haja ndogo au kwa njia ya kunywa. Kwa hivyo anaweza kapata hizi vidonge vinauzwa, hizo supplements anaweza katumia ikamsaidia kuepuka na tatizo hilo. Lakini changamoto namba mbili ambao ni pamoja na kushambuliwa na bakteria mbalimbali, tunaita bacterial vaginosis. Au bacterial vaginosis au kwa lugha nyingine tunaweza tukaita vaginitis. Mara nyingi hupelekea matatizo mbalimbali kwenye system ya uzazi pindi mwanamke akiwa katika hali ya ujauzito. Mara nyingi hawa bakteria hawaambukizwi sana kwa njia ya ngono au tendo la ndoa, lakini mara nyingi inategemeana na mazingira, ambapo mazingira ya uke inakuwa inabadilika, ambapo uke inakuwa inatoka katika hali yake ya kawaida. Mara nyingi hali hii inaweza ikasababishwa na baadhi za dawa za antibiotics, kutopata mlo kamili, lakini pia na matumizi ya vinywaji vyenye alcohols. Msongo wa mawazo unaweza kapelekea kupungua kwa kinga za mwili. Kwa hivyo hivi mara nyingi inaweza kapelekea uke kutoka katika hali au mazingira yake ya kawaida na kuruhusu bakteria kushambulia na kupelekea bakteria wabaya katika mfumo wa uzazi au sehemu za siri. Tunasema kwa tatizo hili kwa upande wa dawa ambazo mwanamke anaweza katumia ni pamoja na kutumia metronidazole na dawa zingine za antibiotic ambazo ni nzuri kwa kutibu bakteria mbalimbali ambao wanaweza wakashambulia mfumo wake wa uzazi, tunasema bacterial vaginosis, na anaweza katumia kwa njia ya haja ndogo au akatumia kwa njia ya kumeza. Lakini namna ya kuzuia ni pamoja na kuendana na mazingira rafiki, na pia kuweka mfumo wake wa uzazi katika hali iliyo nzuri kama tulivyosema, ikiwemo kutumia jamii za nguo za ndani ambazo ziko vizuri. La upande wa vyakula, kwa mfano, kuna utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Alabama pamoja na taasisi ya afya ya USA, yani United States of America, walisema kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya chakula pamoja na bakteria hawa tunaoitwa bacterial vaginosis. Kwa hivyo inatakiwa mwanamke aangalie chakula anachokitumia na pia inatakiwa aweze kukaa katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Awe makini wakati wa kujisafisha, hata kama ameenda haja ndogo au haja kubwa, mazingira ya sehemu za haja ndogo yawe safi muda wote.